Yes, hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga changeover katika DC. Sawa, manake itakuwa na DC lakini pia kutakuwa na AC. Manake changeover yetu hii huko juu itakuwa inatoa AC, chini itaingia DC pamoja na AC. Kwa hiyo ungana na mimi mwalimu wako Mtema mwanzo mpaka mwisho wa darasa letu la leo. Sawa, yani nikukumbushe tu usisahau kusubscribe darasa lako la umeme ili uwe unapata video zote ambazo nakuwekea. Pia namba yangu sasa hivi inapatikana hiyo ya WhatsApp ambayo unaiona hapo chini. Kwa hiyo unaweza ukanicheki muda wowote kama unahitaji kufanyiwa kazi nzuri na mimi mwalimu wako Mtema. Sawa eh? Okay, tunaenda sasa. Yes, kama unavyoona hapa, hapa tuna hii changeover. Hii ni changeover ya manual. Sawa, kuna changeover ya auto na manual, lakini leo tunaenda kujifunza changeover hii hapa ya manual. Sawa. Inafanyaje kazi utajua leo katika darasa lako hili la leo. Na hii ni charger control. Najua wengi wenu mnajua charger control ina kazi gani, lakini kazi ya charger control kwa wewe mwanafunzi mgeni ni kwamba hii hapa inachaji a battery. Sawa eh? Kama unavyoona hapa chini kuna waya zimeingia hapa kushoto. Kuna nyeupe hiyo na nyeusi, hiyo ni waya ambayo inatoka katika panel, na hizi hapa za katikati ni waya ambazo zinatoka katika betri. Kwa hiyo tutakuwa na betri kama unavyoona hizi ni betri zetu ambazo ziko mbili. Sawa, hizi ni betri mbili, na katika betri hizi mbili hii ni betri ya N100 na hii N100. Sawa, hapa tumeunga series. Umeona hii ni series. Sawa, hii series maana yake ni kwamba tumetafuta volti 24. Sawa, kwa sababu kila betri ina volti 12. Betri moja ina volti 12. Kwa hiyo ili uweze kupata 24 unatakiwa ujumlishe. Sawa, 12 jumlisha 12 unapata 24. Kujumlisha kwake ni kwamba utaunga positive na negative. Sawa, positive na negative. Positive ya betri la kwanza na negative ya betri la pili. Alafu kutabakia positive na negative. Hizi ndio itakuwa supply yako ambayo tutakuja kufunga hapa waya wa inverter. Sawa, inverter itawaka. Kwa ni hivi, kitu cha kuzingatia ni kwamba inverter ikiwa ya volt 24 utafanya hivi. Sawa, utaunga series utapata volt 24, lakini inverter ikiwa ya volt 12, kama unataka kutumia betri mbili utaunga parallel. Parallel maana yake nyekundu hii hapa na nyekundu hii hapa. Sawa. Neutral na neutral yake, hiyo ndio inaitwa parallel. Kama ina volti 12, athari yake ni kwamba ukikosea, kama utafunga inverter ya volti 12 ukaunga hapa kwenye series, manake inverter yako utaichoma, volti zitakuwa kubwa. Kwa hiyo nisikilize vizuri mwanafunzi wangu ili uweze kupata darasa zuri sana hii leo. Kama nilivyokuambia hapa katika hii changeover yetu huku juu, hii ni output, kuna live na neutral. Sawa, maana yake ni kwamba waya ambao unatoka kwenda kusupply katika eneo husika, moto utatoka hapa juu. Utakuwa unachagua wewe, wakati huu nitumie TANESCO, wakati huu nitumie solar. Sawa. Kwa hiyo hii waya ambayo unaiona hii ndio waya ya TANESCO. Ngoja, hii ni DP switch. Nikiweka hapa on, maana yake ni kwamba nitakuja kupima hapa hapa. Umeona hapa eh? Hii ni TANESCO. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo ni hivi, hii TANESCO itaingia chini chini kabisa hapa katika matobo haya hapa mawili. Hii itakuwa live, hii itakuwa neutral. Sawa. Alafu solar itakuja kwa juu, live neutral. Tumeelewana? Kwa hii itakuja kuingia hapa chini. Sawa. Alafu solar itakuja hapa. Utaona jinsi gani ambavyo nimeweka hizi waya. Alafu sasa tuna waya ambayo hii ni waya ambayo ndo output ambayo inapeleka inatakiwa ikawashe chumba huko. Kwa maana yake hii waya tutaitoa hapa kwenye trunking, sawa? Itatoka hapa. Hii itakuja kuingia wapi? Itakuja kuingia hapa juu. Tumeelewana? Hii ndo waya ambayo inaenda kusupply katika iko chumba. Kwa maana yake ukiwa unatumia hapa, hapa ni off, sawa? Chini on, juu on.
On ziko mbili, kuna on ya solar na on ya TANESCO. Ukiweka katikati hapo manake iko off. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ngoja niziunge hizi waya kwanza hapa mbili, alafu hapa chini itatoka waya ambayo inatakiwa ije katika inverter. Tuna inverter sijakuonyesha bado, lakini kuna inverter ya volt 24 utaiona sasa hivi, sawa eh? Hii chini ni input, manake hii ni waya ya TANESCO, sawa. Na hizi hapa, hii nyekundu na hii blue, hii ni input pia ya solar, sawa. Umeona hii ni plug ambayo inakuja kuchukua moto katika hii inverter. Umeona inverter? Hii ni inverter ya watts 1300, sawa. Hii ni backup inverter, yani hii inverter ina uwezo wa kuchaji betri pasipo kutumia solar, sawa. Tawaonyesheni, nitakuonyesha. Umeona hapa utaingiza in. Umeona hapa amekuandikia AC, sawa, 220 AC. Kwa maana hiyo hapa itaingia power kutoka AC. Alafu hii hapa plug yetu ile ambayo inakuja kuchukua moto wa inverter kupeleka katika changeover yetu itakuja kuingia wapi? Kuingia hapa. Ngoja tuipachike kabisa. Hii hapa. Kwa maana yake itakaa hapa. Kwa hiyo huu ni umeme ambao unakuja moja kwa moja hapa, sawa, katika hizi hapa. Kwa hapa chini kutakuwa na power mbili. Kuna power ya kutoka katika inverter na kuna power kutoka katika TANESCO. Sawa. Kwa hivyo ni kwamba mtumiaji atakuwa anachagua yeye. Wakati huu unahitaji kutumia TANESCO, wakati huu unahitaji kutumia solar. Tumeelewana? Juu output inakuwa ni moja tu. Huyu anapokea umeme kutoka katika chaguo la mtumiaji huyu juu. Sawa. Kwa hivyo hii ni inverter ya volti 24 na ndio maana pale tuliunga series. Kwa hiyo hapa kuna hizi waya. Umeona hizi waya? Hizi positive na negative inatakiwa ije kuingia wapi? Hapa katika positive ya betri la huku na katika negative ya betri la huku. Sawa, lakini hapa pia itaingia waya ya solar kwa sababu hapa inverter mimi sitaunga waya hapa. Inverter hizi betri zitachajiwa na solar kwa sababu hapa tuna solar kubwa ambazo zinaweza kuchaji betri hizi vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa athari nyingine ambayo nataka mjue kwamba ni kwamba ukitumia inverter kubwa kama hii na betri zikiwa ndogo kama hizi, manake betri haziwezi kudumu na chaji kwa sababu inverter inanyonya sana betri. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kama una matumizi yako ya kawaida, basi tumia inverter ndogo ambayo hainyonyi betri, maanake utakuwa unakaa nayo kwa muda mrefu katika matumizi yako. Sawa, lakini kama unataka utumie kubwa, basi kuwa na betri nyingi nyingi ili uweze kukaa na huo umeme muda mrefu. Sawa. Kwa hivyo sasa nitaunga hapa. Hii positive nitaunga hapa, negative nitaunga pale. Sasa basi ukija kukosea hii nyekundu ukaiunga kwenye negative, nyeusi kaunga kule, utaunguza nini? Inverter. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kweli kweli. Sawa mwanafunzi wangu eh? Kwa hivyo nikwambie tu hili ndio lilikuwa darasa la leo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, lakini nikukumbushe tu kama una kazi yako popote pale unaweza kanicall muda wowote popote pale, iwe mkoani au hapa Dar es Salaam, unaweza kanipigia muda wowote, niko hapa kwa ajili yako. Thank you so much.